Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanawake wanajishughulisha na kazi za mama lishe wameshauriwa kuwa wabunifu wanapofanya biashara hiyo kwa kuzingatia usafi wa vyakula sambamba na kujenga muunganiko wa pamoja ambako utakuwa na tija kwa wanawake wengi kuvutia kufanya biashara hiyo. Haya yameelezwa na mama lishe wa eneo la Kigamboni mkoani Dar es Salaam ambao amejitokeza katika kituo cha mabasi ya daladala cha Kigamboni ikiwa ni katika kuunga mkono jitihada ya Rais Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha mwanamke anajikomboa kiuchumi.
Mimi nazungumzia kwamba biashara ni nzuri kabisa. Nimekuja hapa stendi, lengo na mazumuni ni kumuunga tu mama mkono kwa kazi nzuri anayoifanya akiwa kama ni mwanamke. Nikasema ni kwa nini nisionyeshe kwamba mimi ni mama lakini ni mwanamke pia, alafu anayetuongoza ni mama na ni rais. Wito wangu kwa mama lishe ni kwamba ukiangalia kwenye bango langu limeandikwa kwamba mama lishe wote tuungane kwa pamoja kumuunga mama mkono. Yule ni mama, ni mwanamke, anatakiwa kutiwa moyo na wala si maneno.
Ya, kwa kweli wazo la mama lishe huyo hapa ni zuri sana, tumefurahia kwa kutuletea biriani la shilingi 4,000 na pia tumempokea vizuri sana, na pia napenda kumpongeza kwa sababu anamuunga mkono rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa sababu tunampenda wote kwa ujumla.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa mtaa wa Msimamo kata ya Kihonda manispaa ya Morogoro wamelalamikia uongozi wa kata hiyo kutumia nguvu kubwa katika zoezi la ukusanyaji wa ada ya taka. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema changamoto hiyo imekuwa kubwa na inaweza kuvunja amani kutokana na jeshi la akiba kupiga watu ambao hawajalipa fedha hiyo, jambo ambalo ni uvunjifu wa amani.
Bila vikao vya mtaa kufanyika, hatujaelimishwa kwa chochote kile. Tunashangaa tu sasa hivi watu wanakuja toa hela kama hivyo. Mfano jana nyumbani kwangu hawakufika, lakini eneo la ngumi lilitokea mtaani kwangu.
Wakanikaba kwenye shingo hapa, kuna alama kabisa kwenye shingo hapa. Wakanikaba kwenye shingo hapa, nikashindwa dakika kama dakika 45 wamenikaba tu. Nikavumilia, nikajikaza, nikawa najitahidi, wakanikaba, wakanikamata, wakanifunga pingu, wakanifunga pingu, wananiambia mimi ni jeuri kwa sababu sitaki kutoa hela ya taka. Na mimi ndio naomba wanipunguzie hela ya taka.
Kwa hiyo kulitokea nguvu ambayo ilitumika na nikatoa maelekezo, sitaki tena kuona askari kata wanakuja kukamata au kufunga watu kwenda kule. Kama mtu anakuwa elewi, basi wanipigie simu mimi au mtendaji wa mtaa, tutajaribu kumueleza huyu mtu taratibu taratibu. Unajua si binadamu tunatofautiana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Msele Kinondoni mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kurekebisha mtaro wa maji uliotengenezwa kutokana na kwamba haueleweki wapi unamwaga maji yake, hali inayopelekea maji hayo kutuama na kuingia katika makazi ya watu. Wakizungumza na Kurasa kwa hisia kali, wakazi hao wamesema hali hiyo inapelekea uwepo wa magonjwa ya mlipuko pamoja na kutengeneza mazalia ya mbu, huku akishangaa mkandarasi kulipwa kujenga mfereji huo.
Huu mfereji toka utengenezwe hauna mwelekeo wa maji ya kwenda, wala ni mvua ikinyesha maji yanarudi pale pale. Kwa hiyo ndio masuala ya mfereji. Kwa hiyo kujengwa kwenye kiwango kizuri.
Tunaomba serikali yani isaidie hii mitaro, kwa sababu leta mitaro hii maji ishuke wapi? Chini, mafuriko yalikuwa yanajaa. Wakasema wataka mitaro maji yasifanyaje? Yasishuke chini. Sasa tunashangaa hii mitaro sasa, yani hatuelewi maji yanaenda juu au yanaenda wapi?
Tunahisi kwamba ni marekebisho, kwamba wajue maji yao wanayapeleka wapi, kwa sababu tuna hakika kuna magonjwa ya milipuko, kuna magonjwa ya kila siku ambayo yanasababisha vifo kila siku. Tunajua mbu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.